Habari za leo rafiki yangu mpendwa, karibu katika siku nyingine tena ambapo tunakutana katika mwendelezo wa masomo yetu na leo tunaenda kujifunza somo linaloitwa ile kuandaa summary fupi ya mazungumzo ambayo unakuwa unazungumza na mteja wako. Kumbuka wiki hii tumekuwa tukijifunza zaidi upande wa namna gani unaweza ukamshawishi mteja. Tumeona ni kwa namna gani unaenda kuuliza maswali, tumeona ni kwa namna gani unaenda kuwa na kauli nzuri na vitu vya namna hiyo. Sasa leo tuende kuangalia ni kwa namna ipi nzuri ambayo unaweza ukaandaa summary ya mazungumzo yaliyofanyika ili uendelee kumshawishi mteja wako. Sasa kweli ni kwamba tupo kwenye zama ambazo usikivu na umakini unapungua kila uchao. Tunafanya mazungumzo na watu kimwili tu, lakini kiakili hatunao. Ndio maana unaweza kuzungumza na mtu akaitikia kila kitu mnachozungumza, lakini baadaye ukiweza kumuuliza maswali basi anaweza kwambia sina, tuko pamoja. Na ukimuuliza maswali basi atakwambia, anaweza akasema kauli ya swali ambalo lipo hapo, au ukimuuliza akakujibu vitu vingine. Kwa ukiweza kumaliza mazungumzo hayo na akaondoka, basi anakuwa na vitu vingine tofauti kabisa na vile ambavyo mmeweza kuzungumza. Sasa katika hali ya namna hiyo, je, upo tayari uanze mazungumzo upya au utumie njia hii ya kuwa naye sawa kuepuka kurudia mazungumzo yako? Karibu sana. Na ndio maana leo nakwambia kuna umuhimu wa kuandaa summary ya mazungumzo ambayo mnakuwa mmeyafanya. Summary hii sio kwamba unaandaa na kuandika kwenye karatasi au kuandika kwenye daftari au ujumbe mfupi, bali ni unachukua yale mazungumzo ambayo umeweza kuyafanya, basi unaandaa kiufupi na unamrudia. Kwa mfano, mnaweza kukawa mnazungumzia mambo ya mauzo, mambo ya malipo, mambo ya nini. Sasa ili mteja aendelee kuwa na wewe, unamuuliza kwamba hivi, umesema Jumatatu ndipo utakamilisha malipo? Umesema ulikuwa na mtoto wa darasa la kwanza, unahitaji kuhamisha katika shule yetu. Umesema unahitaji bidhaa za aina hizi tu. Hii maana kusema mwanzoni mwa mazungumzo yetu ulisema unaumwa ugonjwa huu tangu mwaka jana, pamoja na sentensi nyingine nyingi kulingana na kuwa unafanya. Sasa summary yenye ushawishi ni ile inayokaa kama mfumo wa swali. Hii inamfanya mteja kurejea katika mazungumzo yake ya awali, pia umfanya awe makini na mazungumzo ambayo umeweza kuyafanya. Kwa hiyo tunasema unapokuwa unazungumza na mteja usianze mwanzo mpaka mwisho, yani unazungumza wewe, unashuka, unatiririka, unamwaga maneno, unaongea ongea sana. Nenda kwa vituo, mrudishe kwenye mazungumzo yenu, muulize kwamba hapo uliongea hivi kama ulizozungumza hapo awali. Maanake ni kubwa ni kutaka kwenda point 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 na mteja wako. Tumekuwa tukiona mara nyingi unaweza ukafanya mazungumzo safi kabisa, imeanza vizuri, lakini unakuja kufika mwisho unakuta mteja hakumbuki mlichozungumza. Inaeleweka wazi kwamba sisi watu wa mauzo ni watu ambao tunapenda sana kuongea, yani ni watu ambao tunapenda sana kuongea sana. Ni watu ambao tunaongea mno. Kwa hiyo unajikuta unaongea dakika 3 dakika 4 pasipoweza kustop mazungumzo yako, basi mteja anakuwa anasahau. Sasa hii yote hayo kuweza kuepuka, basi unafika katika point fulani unamrudia kwenye, unamrejesha mteja wako nyuma kwenye ambayo mnakuwa umeyafanya. Ukimuuliza utaona ghafla anashtuka na kurudi kwenye mazungumzo yako. Ukifanya vizuri kwa kuto kumwacha mteja asahau, utakuwa na uwezo mkubwa wa kuwashawishi na kuwauzia wateja wengi zaidi. Itumie hii kwenye mazungumzo yote, iwe ni mazungumzo ya simu, ana kwa ana. Usikubali mteja akupe mwili tu, atakusumbua. Mfanye mteja awe nawe mzima mzima ili umshawishi kununua. Kwa hiyo tunasema kwenye mazungumzo yote yale, mpe mteja summary fupi. Tunasema summary fupi, unajaribu kuchukua zile point ambazo ni za msingi sana, ambazo ukiwa unamrejea rejea basi zitaweza kumfanya aweze kuchukua hatua zaidi. Usifanye mazungumzo na mteja wako ukawa hujampa hatua yoyote ya kuchukua, Ile kutoa. Ndio maana tunasema mazungumzo yote ambayo unakuwa unafanya kwenye mauzo, jitahidi yawe ni collaborative discussion, yawe ni mazungumzo shirikishi. Kwa hiyo unazungumza point, unamshirikisha, unamuuliza au kama fulani, basi kabla hajaweza kuendelea, natamani kujua hilo umeelewaje, au natamani kujua hili likoje, au unaweza ukamwambia kwamba kabla hujafanya maamuzi, naomba nikupitishe kwenye mazungumzo yetu ya awali. Au sometimes umegundua kuna vitu umevikosea mwanzoni au kuna vitu haukuviweka sawa, basi ndipo unapokuja kumrejea, unamwambia kabla hujafanya maamuzi, basi naomba tuangalie mkataba wetu, basi naomba tuangalie namba kama umeipokea, basi naomba tukague hizi bidhaa zetu tuone kama ziko sawa, basi naomba turejee kwenye mazungumzo ya awali, mwanzoni tulianza hivi tukawa tumefika pointi hii. Kabla hujafanya maamuzi, basi kwa hiyo kuna namna unakuwa unaona unaenda na mtu akupi mwili, bali anakuwa anakupa kiakili pia. Mafanikio makubwa kwenye mauzo ni mteja kukupa akili yake, yaani anakupa mwili, anakupa na akili. Kwa lugha ya kawaida unakuwa unazungumza na mteja mzima mzima, sio tu kwamba yuko na wewe, lakini akili zipo sehemu zingine. Tahadhari kubwa na ni kitu cha kuweza kuzingatia ili tufanye mazungumzo yetu yawe mazuri, hasa upande wa njia ya simu. Tumekuwa tukiza mara nyingi mteja anazungumza na simu huku akiwa anafanya mambo yake. Watu wanapojaribu kumuuliza anakuwa hakumbuki yale mazungumzo ambayo mnakuwa mmeyafanya, lakini kama unamrejesha kwenye mazungumzo yenu inakuwa ni rahisi kwenda na wewe, hatimaye kuwa na ushawishi wa hali ya juu. Je, ni wateja wangapi ambao umewapoteza kisa hukuwarudisha kwenye mazungumzo yako? Shirikisha hapa tuweze kujifunza kitu na sisi tuweze kuwa na tahadhari au tuweze kuchukua hatua ili tuwe na ushawishi mkubwa kwa wateja wetu. Ulikuwa na mimi niite Lackius Robert. Tuwasiliane 0767702659, 0767702659. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.